Tukienda katika jambo la pili ambalo ni miongoni mwa yale mambo ambayo katika zama zetu leo watu wamekwenda kuyazusha, tauzi'ul mai inda dafni almayyiti, ni kugawanya maji wakati watu wanazika yule maiti. Yaani watu wamefika makaburini pale, shughuli za mazishi zinaendelea, watu wamekuja pale na maboksi ya chupa za maji, watu wanaanza kugaiwa yale maji kwenye kaburi, watu wanapewa yale maji, na kuna wengine wanakuja na tende, wanawagaia watu tende pale makaburini. Na sijui kwa nini mara nyingi tende huwa zinaonekana mahala panapofiliwa. Kuna vitu viwili havikosekani hapo, Huwa inakuwa ni tende na inakuwa na chai. Chai mara nyingi ni baada ya watu kuzika. Wakishazika wanaambiwa haya, inshallah piteni kwa marehemu, kuna chai kule imeandaliwa, watu watakiwa waende wakanywa chai. Haya yote ni masala ambayo hayapo katika dini. Sasa katika mambo ambayo yaliyozushwa ni pale maiti anazikwa, watu wanagaiwa tende au wanagaiwa maji. Wa hadha yajuru ila mafasidi kathiratin, na hili ni jambo ambalo linapelekea katika maovu na mambo mabaya mengi. Thumma inna alwaqta qasirun, kisha ule wakati wenyewe wa kuzika ni mfupi, watu wanatakiwa wafanye haraka swala zima la kuzika. Waman atisha, na yule ambaye atakuwa amepatwa na kiu mahala pale, yumkinuhu alkhuruju lishurbi, uwezekano upo atoke ndiye akanywa maji sehemu. Kama amekuja na maji yake hapo kwenye gari, basi atoke pale mahala aende akafungue gari lake anywe yale maji. Au yuhdhiru ma'ahu qarurata ma'i li nafsihi, au aje na kidumu cha maji ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Amepatwa na kiu, atoe kile kidumu anywe yale maji. Wa amma fathu lbabi fakhatiru, ama hili jambo la kufungua huu mlango ni hatari kubwa sana ambayo watu wanayoifanya. Wakad naha dhalika, na hakika amelikataza jambo hilo, ka Sheikh Salih al-Fauzani rahimahullah, kama mfano wa huyu Sheikh Salih al-Fauzan, Mwenyezi Mungu amraham, amelikataza hili jambo la watu kwenda kwenye makaburi na kugawa maji au kugawa tende. Lianna dhalika, kwa sababu ya jambo hilo, yajurru lifathi babil bid'a, linapelekea kufungua mlango wa bid'a, wa ja'ali almaqabiri makanan lisadaqat, na kuyafanya yale makaburi ni kama sehemu ya kutoa sadaka. Hili ni jambo ambalo halifai. Mimi nitawapeni mfano mmoja tu katika haya masala ambayo watu hawajali, hawaulizi mashehe wala hawaulizi maulama, wanakwenda wanajifanyia kichwa kichwa tu. Kuna jambo limetokea ambalo nimelishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Binti alikuja akaposwa shekhe na kijana, au kwa lugha nyingine alikuja kuchumbiwa, anatakiwa aolewe. Mipango ikaenda sawa. Baada ya hapo ikapangwa tarehe ya harusi. Baada ya kupangwa tarehe ya harusi, mama yake binti akafariki kabla ya harusi yenyewe. Sasa angalia bid'a, akaangalia ni mambo yanayozushwa jamani. Baada ya yule mama kufariki tu, kilichofuata ni nini? Ndugu wakaitana, familia ya yule mama aliyefariki, na wakashirikisha familia ya yule kijana ambaye anayetaka kumwoa binti yao. Wakamwita kijana pamoja na familia yake, jamani haya, mama yake bibi harusi ndio huyo amefariki, na mwenyewe katika nadhiri aloiweka alitaka aishuhudie harusi ya binti yake. Sasa basi, sisi kama familia tunaomba ile harusi yake ifanyike leo, siku ambayo anazikwa mama yake, ili ashuhudie harusi ya binti yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wajua nini kilichofanyika? Wallahi, harusi ikaalikwa shekhe. Baada ya pale akaitwa shekhe, sijui nimuite shehena ama shekhe, tuelewana vizuri. Shekhe naye akaja pale, mashahidi haya, walii baba na hawa wengine wakakaa chini, maiti ikalazwa pale kwenye kitanda, wale wanandoa wawili wakawekwa pale, ndoa ikawa inafungishwa, eti mama anashuhudia ndoa ya binti yake akiwa amefariki. Mnaona mambo haya jamani? Leo ukiyazungumzia haya mambo watu wanakwambia shekhe, hatuendi mbele bwana, siku zote ni bid'a tu, bid'a. Watu wanapiga hatua, nyinyi bid'a. Hiyo bid'a ni mbaya zaidi kuliko hata zinaa. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwenye kuzini anajua wazi mimi nazini ni dhambi na mimi natakiwa nitubie, lakini yule mwenye kufanya bid'a yeye kwake anaona ni sahihi, ataendelea kuifanya ile bid'a akijua ni ibada sahihi. Katika hao watu wawili sasa nani mbaya? Ndio inapelekea haya masala kuchelea na kuhofia kuto kuyazungumza haya. Leo maiti ambayo inasubiriwa ikazikwe inashuhudia eti mazishi ya binti yake, inashuhudia afwa na harusi ya binti yake, ili baada ya pale ndo ende akazikwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.